Nikukaribishe sana mtazamaji katika mwendelezo wa vipindi hivi vya maonyesho ya Sabasaba, vipindi vya Sabasaba Special, vipindi ambavyo tumekuwa tukikuletea kuanzia pale maonyesho haya yalipofunguliwa rasmi, na tutakuwepo katika viwanja hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mpaka tarehe 13 ya mwezi huu wa saba. Jina langu mimi naitwa Xavier Kapinga kwa niaba ya Ndalini Media Solution. Basi kwa siku ya leo nikukaribishe, kama ambavyo unaweza kuona watu ni wengi wanaitikia kuja katika viwanja hivi kwa ajili ya kuangalia mambo mbalimbali. Basi kaa na sisi na wewe kupitia kipindi hichi uweze kufaidi maonyesho haya ya 44 ya biashara ya kimataifa. Karibu sana. Mtazamaji ambaye unatizama kipindi hichi maalumu kabisa cha Sabasaba Special, kipindi ambacho kinakuletea kiundani kabisa maonyesho haya ya 44 ya biashara ya kimataifa. Kwetu sisi tunaita maonyesho haya ni kama Sabasaba, na hivi sasa basi tuko ndani ya banda la shirika la bima la taifa NIC, na hapa tunaye mtaalamu ambaye yeye anaenda kukuambia kuhusiana na bima inayohusiana na masuala ya kilimo, lakini nakwambia shirika hili la bima ya taifa limekuja na vitu vingi sana. Hichi ni kimojawapo, lakini vipo vitu vingi. Endelea kukaa na sisi katika kipindi hichi cha Sabasaba Special ili uweze kuvipata vyote kwa ufasaha. Karibu sana. Karibu, jitambulishe mkuu.
Kwa jina naitwa Prosper Peter, ni afisa bima kutokea Shirika la Bima la Taifa makao makuu. Shirika la bima lina huduma tofauti tofauti ambazo lilikuwa zikitoa katika nchi hapa kwenye soko la bima nchini Tanzania, na hisi lipo kwenye soko la bima kwa zaidi ya miaka 55 kwa sasa hivi, na tuna huduma tofauti tofauti, lakini kwa huduma ambayo tumeitoa hivi karibuni na hisi ilikuwa ni mwaka jana ambayo ilizinduliwa na Mheshimiwa Japhet Hasunga, Waziri wa Kilimo. Ilikuwa ni bima ya mazao kule Nane Nane Nyakabindi. Kwa hiyo ni bima mpya kabisa ambayo imelenga kuja kuwasaidia wakulima, kuwanyanyua na kuwatoa katika sehemu waliopo na kuweza kuwapeleka mbele, ina maana kutoka kwenye subsistence farming kwenda kwenye kilimo cha kibiashara. Ndio. Bima hii ni bima tofauti, zipo bima za aina tofauti tofauti, lakini zipo bima za hali ya hewa ambazo kitaalamu inaitwa Weather Index Insurance, na zipo bima za mseto unaita bima mchanganyiko ambayo inakuwa na inakinga majanga ya hali ya hewa, lakini pia inakinga majanga mengine kama vile wadudu au magonjwa yasiyotibika. Pia lakini inaweza ukava mpaka motopoli au ukame. Kwa hiyo ni bima ambayo inalenga kumkinga au kumfidia mkulima pindi atakapopata hasara itakuwa imesababishwa na hizo changamoto ambazo zimeainishwa hapo mwanzoni. Lakini hivi karibuni tumeweza kutengeneza bima ambayo ipo katika mfumo wa vocha. Na maana tunaita ni bima ambayo imewekwa katika mfumo wa kidijitali zaidi. Tunasema digital bima. Ina maana mkulima anaweza ku access kupitia simu. Kwa hiyo tumerahisisha kutoka kwenye zile conventional insurance ambazo tulikuwa tunazitumia mwanzoni, lakini tumeenda kurahisisha ili kuweza kumfikia mkulima hata yuko aliko kule vijijini tuweze kumfikia kwa karibu. Kama nilivyoongea kwamba ipo katika mfumo wa kidijito na tumeweza kutengeneza vocha ambayo ni bima ambayo iko katika mfumo wa vocha. Kama ukiweza kuangalia hapa, ndugu mtangazaji, bima zenyewe ziko hivi. Hii ni kadi ambayo ina neno la Lima Salama. Bima hii inaitwa Lima Salama na project yenyewe ilikuwa inaitwa Wekeza kwa Uhakika, na ilikuwa tunashirikiana na watu tofauti tofauti, lakini tumeshirikiana na wadau katika sekta ya kilimo, ukimzungumzia AGRA, ukimzungumzia ECA Africa, na wenyewe ni wataalamu wa katika kutengeneza bima za wakulima wadogo wadogo na wakati. Lakini kuna TABIDS ambao wenyewe ni macoordinator ambao walikuwa wanashughulika na kucoordinate shughuli nzima na kuhakikisha hizi bima zinaweza kumfikia mkulima kwa uhakika na kwa wakati. Lakini NIC ilikuwa kama ndo service provider, sasa yenyewe inaenda kutoa huduma kwa mkulima, na hii tumeweza kufanya katika mkoa wa Morogoro, katika wilaya mbili ya Mvomero na Kilombero, na hii msimu wa mwaka 2019 mwaka 2020. Bima hii labda nielezee kidogo. Ipo katika mfumo wa vocha. Vocha moja inauzwa shilingi 5,000 na inaweza kukinga mtaji wa shilingi 50,000.
Yeah. Sasa unaweza ukajiuliza mkulima anatumia mtaji wa shilingi 50,000 tu katika kilimo chake? Maana ukiangalia labda ekari moja ya mpunga, mtu akiwekeza kwenye zile schemes anaweza akawekeza kuanzia milioni 1 mpaka milioni 1,500,000. Ukija kwenye mahindi wanafika mpaka 500,000 ekari moja. Sasa unajiuliza kwa nini akinge mtaji wa shilingi 50,000 tu out of 500,000 au milioni 1? Unaona? Sasa kwa sababu hii bima tumeitengeneza katika mfumo ambao tunataka hata yule mdogo ambaye hana uwezo wa kuweza kukava ule mtaji wa 500,000 au milioni 1, basi kile alichonacho kidogo aweze akikatie bima, hata kama ni 200,000, basi hata kile kidogo akikatie bima ili kisikipotee kabisa. Unaona? Kwa hiyo tumeitengeneza kwamba shilingi 5,000 atanunua vocha hii, ataweza kukava mtaji wa 50,000. Na kwa mfano akiwa analima mahindi ekari moja amewekeza 500,000, na maana atahitaji kununua vocha zaidi ya moja ili aweze kukinga ule mtaji wote wa 500,000. Lakini sivyo, kama nilivyosema hapo mwanzoni kwamba tunamwangalia mkulima mwenyewe kipato chake kikoje. Kuna wakulima hawezi kufikia kununua vocha na kukinga mtaji wa 500,000 wote. Anaweza akawa na pesa ya kununua kwa wakati huo, anaweza akawa na pesa ya kununua vocha ambazo zitakinga 250,000. Kwa hiyo ataweza kununua vocha ngapi? Vocha tano. Unaona? Ili aweze kufanyeje? Kukinga mtaji wa 250,000. Lakini kama ana pesa anayeweza kukinga mtaji wa 500,000, tunamshauri aweze kukinga mtaji wake wote. Unaona? Kwa hiyo hii bima sasa inapatikana kupitia mawakala wauza pembejeo katika ngazi ya kata, kijiji au wilaya. Lakini pia zinapatikana katika ofisi zetu za mkoa, kila mkoa. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu tulikuwa tunafanya project Morogoro, kwa hiyo akienda Morogoro pale atazipata hizo vocha. Lakini pia kwa wale maafisa ugani na wenyewe tulikuwa tunafanya nao kazi, kwa hiyo walikuwa wanatusambazia hizi vocha, au mawakala wauza pembejeo au vyama vya msingi tunaita AMCOS, na wenyewe tulikuwa tunafanya nao kazi. Kwa mfano pale ukienda Mvomero Dakawa, kuna chama kimoja kinaitwa Wakuda. Ni chama kimoja ambacho kina wakulima wa mpunga ambao wanalima kwa hizi schemes. Kwa hiyo na wenyewe tulikuwa tunafanya nao kazi. Kwa hiyo ni bima ambayo tunataka tuilete karibu na mkulima, asihangaike kuja sijui Dar es Salaam kupata nani bima au kupiga simu bwana na shamba langu, no, hapa hapo ulipo unaweza kupata bima. Kwa hiyo sasa NIC ni kwamba tupo kwa ajili ya kumhudumia mkulima na mkulima asipate shaka kwenye shughuli zake za kilimo. Yeye awekeze vya kutosha, alime kilimo bora, afate kanuni bora za ulimaji, akijua kwamba bima tupo kwa ajili ya kumkinga na yale majanga ambayo yanamsumbua.
Mtazamaji, unaweza ukaona jinsi gani basi shirika hili la taifa la bima ambavyo limejipanga vizuri kabisa kukuhudumia wewe Mtanzania kuhakikisha kwamba haupati hasara kulingana na shughuli yako ya kilimo ambayo unaifanya. Vocha ukiziangalia ni za kawaida sana na ni kuanzia shilingi 5,000 kama ambavyo mtaalamu ameweza kuelezea, na zinapatikana, sio lazima uende kwenye ofisi za bima za shirika la bima, lakini kwa wauzaji wa pembejeo unapata. Mpaka kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sisi Ndalini Media Solution kwa siku ya leo hatuna tena la ziada. Kwa kipindi kingine tena tukutane kwa siku ya kesho, lakini kama umekikosa kipindi hichi au umekikuta kipo mwishoni, basi ingia kwenye YouTube channel yetu, utakutana na vipindi vyote kuanzia kipindi cha kwanza, na tutaendelea kufanya hivyo mpaka pale tarehe 13 ambapo maonyesho haya yatafungwa rasmi.